Tusisimame hivi tulivyo tena. Heshima hizi na utukufu tunakurudishia wewe. Huu ni upendeleo wa pekee, lakini tuko hapa kwa kusudi lako. Ninajua hayupo hata mmoja wetu aliyeko mahali hapa kwa sababu ya bahati mbaya, ila ni kwa kusudi lako. Tuko hapa kutimiza kusudi lako Mungu. Tuko hapa kukusikiliza wewe. Tuko hapa ili utuhudumie Bwana kwa uweza wako na kwa nguvu zako. Hivyo kila mmoja mmoja wetu ninakushukuru kwa ajili yake huyu uliyempa nafasi kusimama tena mbele zako jioni hii. Mimi ninamkabidhi kwako Mungu upate kusema naye jioni hii tena, maana ninajua haliko neno lako Bwana unalohitaji kusema na watu wako ambalo Bwana utalitoa bure likaenda likakurudia bure. Haliko hata neno moja ambalo Bwana utaliachilia jioni hii liende kwa watu wako kisha likurudie wewe bure. Hapana, neno lako unasema unapoliachilia kwa watu wako, unapoliachilia kwa ulimwengu, unapoliachilia kwa wanadamu, iwe ni kwa njia ya sauti, iwe ni kwa njia ya mtandao, iwe ni kwa njia ya masikio haya yanayosikia, halitakurudia bure. Hata neno la siku ya leo tunapoikamilisha wiki ya masifu ya asubuhi na jioni, neno lako halitakurudia bure. Neno lako halitakurudia bure. Neno lako litakurudia wewe kwa kelele za ushindi, kila mmoja akikutukuza wewe, kwa sababu amelipokea neno lako, nalo limempa ushindi katika maisha yake, limempa hatua katika maisha yake, limemsaidia, na wengine litawaponya magonjwa, na wengine litawainua, na wengine litawasaidia kusogea hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante Mungu wetu. Ninamuombea msikilizaji wangu jioni hii, huyu aliyeko mahali hapa, hata yule ambaye bado yuko njiani, hata yule ambaye yuko nyumbani, hata yule ambaye bado ndio anaondoka kazini, lakini anayo makusudi ya kusogea mbele zako, kujongea hemani mwako Bwana. Hata yule ambaye anatusikiliza kwa njia hii ya sauti, na yule ambaye yuko mtandaoni saa hii akiwa amejiunganisha pamoja nasi, ninamwombea baraka ya neno hili. Neno hili lisiende bure kwake, bali likazitatue changamoto mbalimbali kwenye maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua jioni ya leo neno lako halitakurudia bure, neno lako halitaenda bure, bali Mungu linapofika kwenye masikio yao litaenda mpaka kwenye huo moyo, moyo uliovunjika, huo moyo uliokata tamaa, huo moyo uliojeruhiwa, huo moyo ulioumizwa. Na kwa kila mmoja mmoja litaweka matumaini, lakini litakwenda kuponya walio wagonjwa wa kiroho na walio wagonjwa wa kimwili pia. Litakwenda kuachilia nguvu, nguvu mpya na matumaini mapya. Ninakutukuza Mungu, jumbe huu ninaukabidhi kwako. Tunapokwenda kutafakari jioni hii, Bwana utuwezeshe sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ninaomba hivi nikiamini kupitia jina lako wewe Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana tena. Basi unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana na Bwana akusaidie. Nikukaribishe tena jioni hii tunapomalizia siku tano za masifu ya asubuhi na jioni. Nikukaribishe tena. Tunalo neno la Mungu linalotuongoza wiki hii kutoka kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 10 na ule wa 11. Petro wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 10 na ule wa 11. Nirudie kuyasoma maneno ya Mungu, yanasema hivi, niyasome kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu, Jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote tunapokwenda kutafakari ujumbe huu wa jioni hii. Kichwa cha somo kinasema mambo ya msingi yatakayokusaidia kuimarisha na kukuza wito wako. Toka Jumatatu mtumishi wa Mungu aliyekuwepo kabla hajapata hii safari, basi tulikuwa naye akitembea na hiki kichwa cha somo kinachosema mambo ya msingi yatakayokusaidia kuimarisha na kukuza wito wako. Asubuhi nikasema hivi, kumbuka tumeianza robo ya tatu ya mwaka wa 2026 baada ya kuwa tumemaliza robo ya pili ya mwaka kwa maana ya ile miezi sita nusu mwaka. Sasa tumeianza robo ya tatu ya mwaka. Lakini kila mmoja anatamani kukua katika wito alioitiwa na Bwana. Nikasema lakini tambua kwamba tumeitwa kwa namna mbalimbali. Asubuhi nikasema yupo aliyeitwa kuwa mchungaji, lakini yupo aliyeitwa kuwa mfanyabiashara, yupo aliyeitwa kuwa mwalimu, mwinjilisti, mkulima, jasiriamali, mhubiri, mwimbaji, mwingine ni mfugaji. Nikasema mwingine ameitwa kuwa mzee wa kanisa, mwingine ni mtaalamu wa vyombo, kupiga vyombo vya mziki, watu waweze kuimba, wamsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kuna aina nyingi za vyombo ambavyo siwezi kuvitaja vyote, lakini mwingine amewekwa kuwa mtaalamu wa hivyo vyombo. Akipiga vyombo hivyo kweli watu wanamshangilia Mungu, wanamtukuza Mungu na mbingu zinashuka kuwahudumia watu. Lakini ni mwingine ni mtu wa ofisini kwa mambo ya kompyuta na mambo mbalimbali ya kiofisi. Lakini mwingine ni muhasibu, mtunza fedha, mwingine ni muangalizi. Nikasema tunaposema muangalizi, kuna waangalizi wa aina nyingi kwa kweli, wamewekwa kuwa waangalizi wa makundi mbalimbali. Tunaposema muangalizi, nikasema mwingine ni mama wa nyumbani anayeangalia watoto na familia nzima. Hao ni waangalizi. Kwa hiyo nikasema tumeitwa katika wito wa namna mbalimbali. Huu ni wito wa kila mmoja, na kila mmoja anatamani kukua katika wito wake. Sasa nikasema unapataje kukua? Hilo ndiyo swali muhimu katika somo hili la wiki hii. Nikasema kuna mambo mawili ili uweze kukua. Zingatia mambo ya kufanya, maana kuna mambo ya kufanya ili uweze kukua katika wito wako. Lakini jambo la pili nikasema ili ukue lazima ufahamu kwamba kuna mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Nikasema hivi, mtumishi wa Mungu amesema mambo mengi sana juu ya ukuaji wa kiroho, ikiwa ni pamoja na moja, kutambua kwamba wito huu ulio nao ni ruzuku kutoka kwa Bwana. Na tena jana mtumishi wa Mungu aliendelea mbele zaidi akasema wito huu tulio nao ni neema toka kwa Bwana, na kama ni hivyo, Kama ni neema ambayo imekuja kwako, kama ni wito ambao umekuja kwako, kama ni ruzuku ambayo imekuja kwako, hiyo ni ya kwako mwenyewe, si ya mwingine. Mtu mwingine hawezi kuiondoa, hata kama angefanya nini hawezi kukuondolea, kwa sababu umeruzukiwa wewe. Lakini kasema hata kama mtu atajitahidi sana kukuondolea, sana sana atakuchelewesha tu. Nikasema kuna wacheleweshaji wenye nia mbaya ya kuzuia mafanikio katika wito wa watu mbalimbali hapa duniani. Katolea mfano, ukisoma kitabu cha Danieli sura ile ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona kwamba Danieli amekaa kwenye maombi muda wa majuma matatu akiomboleza, akimuomba Mungu. Yeye na yeye alikuwa na mahitaji yake muhimu aliyokuwa ameumimina moyo wake mbele za Mungu, akipeleka mahitaji yake mbele za Mungu. Lakini Danieli alicheleweshwa kupokea mahitaji yake au majibu ya mahitaji yake. Lakini mwisho Mungu alimpatia majibu ya mahitaji aliyokuwa anayatafuta mbele za Mungu. Kasema hata kama watakuchelewesha, lakini kusudi la Mungu linabaki pale pale, haliwezi kuondoka. Ndio maana hata Danieli alidumu kwa muda wa majuma matatu, Mungu akaleta majibu. Sasa kwa sababu tumeanza robo ya tatu ya mwaka, nikasema kama nilivyotangulia kusema, ili ufanikiwe kukua katika wito wako lazima uwe mnyenyekevu. Hilo ni jambo la pili, lazima uwe mnyenyekevu. Nikasoma Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 6 na ule wa 7. Kasema nikuambie mpendwa wangu, siri ya kukua katika wito wako au siri ya mafanikio mbele za Mungu, lazima uwe mnyenyekevu mbele za Mungu. Acha majivuno. Ndivyo hata mtumishi wa Mungu amekaza kusema hayo maneno. Kwa nini uache majivuno? Hiyo ni neema tu umepewa na Mungu, lakini hiyo ni ruzuku tu umeruzukiwa na Mungu. Unapopewa ruzuku, usipoitumia vizuri, unaweza kunyang'anywa. Kuna watu wengi walipewa ruzuku, lakini walipopindisha tu mambo kidogo, ruzuku iliondolewa. Mungu atusaidie. Unatakiwa kuwa mwangalifu, kukaa karibu na Mungu. Unapoona mambo yameanza kukunyokea, kaa vizuri na Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza katika wito wako. Acha kiburi. Mtumishi wa Mungu alizungumza vitu vingi mno juu ya kiburi, lakini akazungumzia habari za unyenyekevu. Na mimi nimerudia kusoma waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 na wa 7, nikazungumzia habari za unyenyekevu kwamba anayejishusha atainuliwa, lakini anayejiinua mwenyewe bila kumtaka Mungu amuinue, bila kumpa Mungu nafasi ya kwanza ili asubiri muda wa Bwana wa kuinuliwa na Bwana mwenyewe aliyempa hii neema, aliyemruzuku, ujue huyo mtu atashushwa. Wako wengi waliinuliwa, lakini walipojiinua zaidi wakamwacha Bwana kumpa nafasi, walishushwa. Wakawa na kiburi, Bwana aliwashusha. Nasema kila anayejikweza atadhiliwa, lakini kila anayejidhiri atakwezwa. Maana yake atainuliwa. Yule anayejishusha atainuliwa. Kasoma Injili ya Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 12, tukasoma Luka 14:11, tukasoma hiyo Luka 18 pia mstari wa 13 hadi ule wa 14. Lakini tukasoma pia kitabu cha Ayubu sura ile ya 22 mstari wa 29 tukarudi kusema kwamba watu wengi wameshindwa kuinuka, kufanikiwa, ingawa Mungu amewaruzuku, lakini vimewekwa vizuizi na watu wabaya kwenye maisha yao. Watu wabaya wameweka vizuizi. Nikasema kwamba hata kama wataweka vizuizi, hata kama wakijitahidi kukuzuia, wakati mwingine umeanzisha kazi fulani lakini haina maendeleo, huoni faida, huoni mafanikio. Nikasema kuna watu yamkini ni wabaya ambao wamekuzunguka, ambao wanatafuta wewe uendelee kudidimia, uendelee kurudi nyuma. Na wengine walianzisha hata biashara lakini zimeanguka vibaya. Nikakuambia Ayubu walimcheka sana alipoishiwa kila kitu, lakini pia akaugua, watu wakacheka, wakasema wawezavyo kusema. Kiwa hapa duniani utasemwa tu. Yaani hata kama ungefanya nini utasemwa. Hata kama ukihamia porini ukaishi na wanyama utasemwa tu, huwezi kukwepa. Ukiwa bado uko duniani, tambua utasemwa, tambua utachekwa. Wale wale uliowasaidia, wale wale uliotembea nao, wale wale uliokaa karibu nao, wale wale uliokula pamoja nao, hao hao watarudi kukucheka. Mambo yatakapokuendea tu kidogo yamepinda, hao hao watakucheka, hao hao watakusema, na wengine wataona ndio umefika mwisho. Lakini Ayubu aliwajibu, nikasema asubuhi kwamba Ayubu aliwajibu, anguko langu sio mwisho wangu wa safari, anguko langu sio mwisho wangu wa mafanikio. Nijapoanguka namna hii, mjaponiona nikichakaa namna hii leo, lakini kwa sababu ninamwamini huyu Mungu, ninamtumaini huyu Mungu, nitainuka tena. Kuna kuinuka tena. Nikasema hivyo. Nikasema usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu. Kuna kuinuka tena. Haijalishi ulianza vizuri ukafanikiwa, baadaye mambo yakakuendea vibaya, usikate tamaa. Chunguza tu ni mahali gani umekosea, halafu rudi mbele za Mungu, muombe Mungu, mwambie Mungu, atakuinua tena. Ayubu aliinuliwa tena kama nilivyosema asubuhi. Lakini nikasoma kitabu pia cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 15, na nilitamani tusogee mbele kidogo jioni hii niongezee mambo kadhaa, lakini natamani tupate muda wa kuomba zaidi jioni hii, tupate muda wa kuomba zaidi mbele za Mungu. Kuna watu wengi yamkini wameshindwa kusogea mbele, lakini kwa sababu ya mambo kadhaa pengine wameshindwa kuwa wavumilivu. Sasa ili uweze kufanikiwa katika wito wako na kukua na kuongezeka, iwe ni katika maisha yako ya kiroho, katika huduma yako, lakini wewe pengine ni mwimbaji unatamani kwenda katika viwango ambavyo umewaona wengine wamesogea, lazima uwe mvumilivu, lakini uwe mwaminifu kwa Bwana, uendelee kumwamini Mungu. Kwa nini Mungu habadiliki? Hata kama unaona amechelewa kukufikisha mahali unapotaka akufikishe, endelea kumwamini Bwana, vumilia, uwe mvumilivu. Kuna watu wengi wameacha majibu, kumbe walikuwa wameyakaribia majibu yao, lakini waliposhindwa kuwa wavumilivu, waliposhindwa kumvumilia Mungu, waliposhindwa kuendelea kumwamini Mungu, wakavumilia, wameyaacha majibu, wameenda kwingine. Mungu atusaidie. Usiwe wewe wa namna hiyo. Mimi ninakuombea usiwe wewe. Mungu akupe roho ya uvumilivu, Mungu akupe roho ya imani, uendelee kumwamini Mungu hata kama unaona mambo hayaendi sawasawa, bado Mungu hajaliondoa kusudi lake kwenye maisha yako. Mungu akusaidie sana. Mungu bado yuko pale pale. Mungu bado yuko pale pale. Ulianza na yeye, na yeye akakukaribisha, na yeye akakukubali, na yeye akakuruzuku. Ujue Mungu anakuamini. Kusudi lake halijatoka kwako, bado liko pale pale. Kusudi la Mungu liko pale pale. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa kwanza. Hemu tuangalie kidogo halafu tuendelee mbele. Mwanzo 15 mstari ule wa kwanza. Anasema, baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mungu angekuwa anahamisha kusudi lake haraka kwa sababu ya kuwa na muda mrefu wa wewe kukaa karibu na yeye. Ibrahimu alianza na Mungu muda mrefu, miaka 60 inafika bado hajapokea majibu yoyote, lakini Mungu anamtokea Abraham na kumwambia Ibrahimu, Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako. Maana yake kile unachokiomba kwangu, kile unachokihitaji kwangu, wazo langu liko pale pale, kusudi langu halijaondoka kwako, utapokea tu. Vumilia, niamini mimi ni ngao yako. Wakati mwingine kuna wakatisha tamaa. Hata mke wa Ibrahimu alifika wakati akakata tamaa kabisa, akawa amepoteza matumaini tena. Tunazifahamu habari za Sara vizuri kabisa kwamba ilifika wakati akakata tamaa yule mama, akaona sasa haiwezekani, labda nitafute uzao, nitafute mrithi kupitia kwa mjakazi, pengine labda nitajipatia mrithi huko. Kumbe wazo la Mungu liko pale pale, kusudi la Mungu liko pale pale. Katika hali ya kukata tamaa, Mungu akaona, lakini akamtokea Ibrahimu katika ndoto, anamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao yako, tena usiogope. Kuna mambo mengi yanaweza kukuogopesha kwa sababu ya kuona umechelewa kufika kwenye matamanio unayotamani kufikia, lakini Mungu hajaondoa kusudi lake kwenye maisha yako. Endelea kuwa mvumilivu, endelea kumwamini Mungu, na yeye siku moja atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine kuna watu wameshindwa kufikia malengo, kufikia makusudi yao ya kuinuliwa kwa sababu tu ya kushindwa kuwa na huruma. Amepewa sehemu ndogo sana ya mafanikio, alitamani kufika mbali, lakini mwingine amepewa mafanikio kidogo sana, lakini Mungu anatamani kumfikisha mbali. Katika mafanikio hayo hayo kidogo, akainuka, akadharau wengine, akakosa kabisa heshima mbele za Mungu, akashindwa kukaa karibu na Mungu, akamwacha Bwana. Wengi wameshindwa kufikia mafanikio kwa sababu tu ya kujiinua mapema, kujiinua mapema, kushindwa kumsikiliza Mungu, kushindwa kukaa karibu na Mungu. Kuna mambo mawili ambayo pia yapasa kuwa nayo makini. Watendee watu mema unapoona umefanikiwa, japo umepiga hatua fulani, jitahidi kutenda mema. Mema yanaenda pamoja na Mungu. Mungu anatusihi kutenda mema kwa wengine. Unapotenda mema kwa wengine, unatimiza kusudi la Mungu, unatimiza agizo la Mungu. Na unapotenda mema, hiyo ni njia ya kuinuliwa tena. Ukisoma Luka 6 mstari wa 35, kitabu cha Luka Sura ile ya 6 mstari wa 35 utaona Bwana anakuagiza uwatendee watu mema. Lakini wengine wameshindwa kufikia mafanikio, lakini kufikia mafanikio ya wito wao kwa sababu tu wameshindwa kuwa na huruma kwa wengine, wameshindwa kuwahurumia wengine. Mwingine hata akinunua baiskeli tu, yaani hata akinunua baiskeli tu, natolea mfano jamani, najua wengine pia tuna baiskeli, tuna pikipiki, wengine tuna magari pia, na wengine tumefanikiwa kwa namna mbalimbali. Lakini kwa sababu ninazungumza na watu wengi hapa, hili ni fundisho kwao walioko hapa na yule anayetusikiliza kwa njia ya sauti, hata yule ambaye anatusikiliza kwa njia ya mtandao ajifunze kitu mahali hapa, kwamba wengine wameshindwa kufikia mafanikio katika wito wao kwa sababu ya kushindwa kuwatendea wengine mema, kwa sababu ya kushindwa kuwa na huruma kwa wengine. Lakini neno la Mungu linaagiza tuwe na huruma na kuwatendea wengine mema. Mwingine amenunua baiskeli tu akajiinua, hata kama jirani yake akiwa mgonjwa, akienda kuazima, jibu atakalokutana nalo ni gumu. Yeye ameshindwa kununua, wakati sisi tunapambana kuzitafuta. Walikuwa wapi? Walikuwa wamelala tu. Kumbuka hiyo ni ruzuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeruzukiwa na Bwana, umepewa neema tu na Mungu, itumie vizuri. Kwa hiyo kuna wengine wameshindwa kuinuliwa zaidi, kufikia mafanikio kwa sababu walipopewa sehemu ndogo sana wakalizika, wakaona sasa nimemaliza kila kitu, sasa nimeshafika. Kumbe bado Mungu alitarajia kukuinua zaidi. Kwa hiyo ishi ukiwatendea wengine mema, uwe mtenda mema. Mema yanaenda na Bwana. Mema ni kutendea wengine mema, ni ngazi ya kuinuliwa zaidi na Mungu. Lakini uwe mtenda huruma kwa watu, wahurumie watu. Ukiwa mwenye huruma, huruma inaenda pamoja na kuinuliwa na Mungu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Tuwe na moyo wa kutamani kuwatendea wengine mema. Hiyo ni ngazi ya kuinuliwa tena. Kwa hiyo ukiona Bwana amekuinua, ulikuwa hapa akakutoa akakusogeza hapa, kumbuka wale ambao bado wanahangaika. Kumbuka yule ambaye bado anajitafuta. Mkumbuke yule ambaye bado yuko chini, hana mbele wala nyuma. Usimcheke, usimuone kuwa si kitu. Siku moja tulikuwa tunaenda kwa miguu, tena tumeoga, tumevaa nguo nzuri kabisa kama nilivyovaa hivi, tuko smart kweli, tunatembea barabarani kwa sababu mvua ilikuwa imenyesha. Tukaiona gari inakuja, tukafikiri kwa kuwa tumevaa vizuri, yule bwana atakuwa mstaarabu, angalau atatuhurumia. Alipofika pale, ile gari ilivutwa ikapiga yale matope, yakaturukia kwenye zile nguo zikachafuka. Unajua kule tulikokuwa tunakwenda ilibidi tuahirishe turudi. Huwezi kuingia pale na matope, watu wataanza kukushangaa. Hebu jiulize, huyo mtu hana hata ile fadhila ya kuona kwamba mimi nipo kwenye gari, lakini hawa watu nao wamependeza, wamevaa nguo nzuri, ingawa bado wanatembea kwa miguu, hawajafikia hili daraja nililo nalo mimi. Angalau basi niendeshe gari pole pole, au niwaache wapite kwenye hilo eneo, halafu ndio na mimi nifanye nini? Nipite. Nitayarusha matope, yatakwenda sehemu nyingine, hayatawarukia. Kwa nini? Kwa sababu wameshavuka kwenye hilo eneo baya. Tulipigiwa yale matope, nguo zikachafuka zote. Unajua maombi yetu, unayajua maombi yetu tuliyokuwa tunayaomba? Nafikiri hata wewe unaweza ukayaelewa tu kwamba huyu bwana hii safari yake hata asipofika ni sahihi tu. Kama sisi ametufanya tuahirishe safari yetu, kuna haja gani yeye Mungu amuache aendelee na safari hata akiishia njiani? Maana yake hata akipinduka ni sawa tu. Mungu atusaidie. Hiyo safari itafika kweli?
Kwa maombi hayo, hiyo safari itakuwa ni ya amani. Mungu atusaidie. Kumbe kuna watu tuliposhindwa kuwahurumia, kuna watu tuliposhindwa kuwatendea mema, imekuwa ni kizuizi kwetu cha kufikia kule kuinuliwa kwetu, cha kufikia matarajio tuliyo nayo katika maisha yetu. Tenda mema, muombe Mungu akusaidie, jitahidi kutenda mema, lakini vumilia. Unapoona pengine mambo hayaendi vizuri, pengine umechelewa kufika unapotaka kufika, kusudi la Mungu liko pale pale. Mungu hajakuacha bado. Mungu bado anakutambua. Mungu bado anakuangalia. Yamkini ukiendelea kuwa mvumilivu, lakini ukaendelea kumwamini Mungu, siku moja Mungu atakuletea kile unachokitaka, atakufikisha kwenye hatua unayotamani kuifikia. Tenda mema, kwa sababu na wewe umeruzukiwa na Bwana. Ni neema tu ya Mungu imekujia. Kumbuka kuwatendea mema wengine, lakini wahurumie pia wengine. Usiache majibu kwa sababu ya kuona yamechelewa. Isaya 41 mstari wa 10. Tumalizie hapa. Nilisema natamani tuombe. Isaya 41 mstari wa 10. Kuna wengine wamekata tamaa mapema tu, wameyaacha majibu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako. Yamkini umekuwa na matarajio makubwa, hujayaona. Bwana anasema usiogope sasa. Usiogope kwa sababu gani? Yeye yuko pamoja na wewe. Na ndio maana nilisema tangu mwanzo, nikatoa na ule mfano wa Ibrahimu, miaka aliyokaa mpaka anakwenda kufika kwenye malengo aliyokuwa anayatarajia toka akiwa kijana, lakini hakuyapata mpaka uzeeni, anakuja kuyapata majibu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mimi nina ushuhuda wa kutosha mpaka umri huu nilio nao, nina ushuhuda wa kutosha, tena ni wa kuona. Mzee mmoja ameishi kwa kuteseka, kilimo chake ni cha kulima kwa mikono, mpaka amekuwa mtu wa umri wa rika la kuelekea uzee sasa kabisa, na mvi zimeanza kuwepo kichwani. Ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kuchekwa, ni mtu wa kuonekana wa kawaida kabisa na maisha ya kawaida, lakini hata lile jembe tu la kukokotwa na ng'ombe limeshindikana. Yeye ni mtu wa kuomba unga kila wakati, anakwenda anaomba. Sikiliza Mungu alivyo wa ajabu. Watu wamemcheka, wamembeza, wameona huyu ameishia hivi. Mungu ni wa ajabu sana. Alikuwa na vijana wake watatu nyumbani kwake, wawili wakakua. Walipokuwa wale vijana wakawa watafutaji, Mungu akawasaidia sana, wakafanikiwa, wakapata mali. Yule mkubwa akaanza akapata mali, akanunua ng'ombe wawili wa kike. Tunaangalia hivi, lakini kajikongoja kongoja mwaka wa pili, na yule mdogo naye akafanikiwa, akanunua ng'ombe wawili, ng'ombe maksai wawili. Akafanikiwa tena yule mkubwa akaongeza tena maksai wawili. Ule mwaka wakaanza kuomba uje haraka wa kilimo, msimu wa kilimo. Kwa nini? Kwa sababu sasa na wao wamepata kujikwamua. Mwaka ukaja, wakalima vizuri kabisa, wakavuna, wakafanikiwa. Baada ya miaka miwili watatu, yule mzee akawa mtu mwenye uwezo mkubwa, mwenye chakula cha kutosha, hana njaa tena. Wale wale aliokuwa wanamsema anaenda kuazima unga, wakarudi kwenda kuazima unga. Njaa si ipo tu.
Mungu atusaidie. Lakini pia Mungu ili aonyeshe kwamba yeye ni Mungu wa wote, Mungu yuko pamoja na kila mmoja mmoja. Huyu anayekucheka leo atakuja kuaibika. Wewe endelea kumwamini Mungu. Yule mzee aliwaaibisha watu wengi. Mtu anaenda analia, anamwambia kwamba Bwana, nimeuliza watoto wako wamesema hawauzi kabisa mtama. Sisi tulikuwa tunalima mtama tu. Mara nyingi eneo la Shinyanga kilimo chake kikubwa ni mtama. Anaenda watoto wanasema sisi hatuna mtama wa kuuza. Sasa kwa sababu ameacha nyumbani hakuna chakula kabisa, anafanyaje? Inabidi aende kwa mzee mwenye mji kwenda kuomba msaada pale. Mzee anasema kwa kuwa unasema hauna kitu kabisa, mimi ninakupa bure. Mchoteeni ndoo ndogo ya mtama watoto wakale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unafikiri wewe ndiye uliyekuwa unamcheka? Yeye huyu huyu ndiye aliyekuja kuazima unga kwako, umemnyima. Hivi anapokupa wewe, unapoenda kuula, hayo maombi yatakuwa ni ya namna gani kwako? Mungu atusaidie sana. Tenda mema ni daraja la kukuinua wewe. Wahurumie wengine, huruma yako ni daraja la kukuinua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu, unapoona umechelewa kufika kwenye malengo uliyojiwekea, usikate tamaa. Asubuhi nimesema hata kama wengine wamekucheka, umeanguka, ulianzisha biashara ikawa imeanguka, ukafilisika, usikate tamaa. Endelea kumwamini Bwana, kaa karibu na Bwana, endelea kumvumilia, endelea kumwamini Mungu, usimwache Bwana. Anasema yeye ni ngao yako, hata kama kuna maadui maelfu na maelfu, Bwana anasema yeye ni ngao yako, usiwaogope, yeye ni ngao yako, yeye ni ngao yako. Hali yako ataibadilisha siku moja, na watu wale wale watarudi kwako, watakupigia magoti. Tena anakuambia katika Isaya, usiogope, usiogope, yeye atakushika kwa mkono wake wa kuume. Anasema atakutia nguvu. Kama umechoka, kama kuna eneo umefika umechoka, umeishiwa nguvu, umekata tamaa, Bwana anasema usiogope sasa. Ukiendelea kumshika yeye atakutia nguvu, uendelee mbele, uendelee na safari, lakini atakushika kwa mkono wake wa kuume. Anapokushika anakupeleka wapi? Kwenye malengo uliyojiwekea. Kwa nini hajaondoa kusudi lake kwenye maisha yako? Bwana yuko pamoja na wewe, na Bwana akusaidie. Acha kukata tamaa, acha kuumizwa na wale wanaokusema na wale wanaokucheka, wasikuumize. Biblia inasema usiogope, Bwana atakushika kwa mkono wake wa kuume, lakini atakutia nguvu katika hiyo biashara, katika hiyo kazi uliyo nayo. Yamkini umezungukwa na maadui, Bwana anasema usiogope, yeye atakutia nguvu. Kama wamekuzofisha, atakutia nguvu, lakini atakushika kwa mkono wake wa kuume. Ukishikwa na mkono wa kuume wa Bwana, maana yake atakupeleka kwenye mafanikio. Mungu akubariki sana. Tuna shuhuda nyingi, hatuwezi kuzielezea zote, lakini mkumbuke Bwana, kaa karibu na Bwana, mwamini Mungu, vumilia, watendee watu mema, lakini uwahurumie wengine. Mungu akusaidie. Hilo ni daraja lako la kuvuka kutoka ulipo kwenda kwenye mafanikio. Mungu akubariki sana, na Mungu alibariki neno hili. Natamani tuombe.
Haleluya. Nasema sante kwa Mungu wangu, nasema sante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Amina. Nasema asante, nasema